Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wajahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Leo insha Allah taala tunaendelea na darasa letu, na insha Allah taala leo tutasoma hadithi tatu, maana ni fupi fupi. Juzi ile tulikoma kwenye hadithi ya 6, kwa hiyo tutasoma ya 7 na ya 8 na ya 9, ni fupi fupi. Hadithi ya 7, an Abi Ruqayyata Tamimi ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa baba yake Ruqayya, jina lake yaitwa Tamimi ibn Aus ad-Dari, ni katika watu wa ukoo wa Dari. Allah subhanahu wa ta'ala amuridhie, amesema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, dini ni kunasihiana. Qulna liman, anasema wakamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasaha apewe nani? Qala, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawajibu, lillahi walikitabihi walirasulihi wal a'immatul muslimina wa amatihim. Dini ni kunasihiana lillah, tunasihiane kwa ajili ya Allah, walikitabihi, tunasihiane kwa ajili ya kitabu chake, wali a'immatil muslimina, na tunasihiane kwa ajili ya viongozi wetu, maimamu, wa amatihim, na maamuma. Nini muradi ya hadithi? Ingawa tafsiri tulivyoitoa tumeitoa kwa staili hiyo. Maulama wanasema katika faida za hadithi hii ni hapo ambapo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amegawa nasaha kimakusudi, amezigawa maana hazitofanana. Tunaanza na nasaha ya mwanzo, lillah. Hivyo nasaha tumpe Allah kivipi? Maulama wanasema kumpatia Allah nasaha, kumnasihi Allah subhanahu wa ta'ala, ni hapo sisi tutapoyaendea mbio yote aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na tukayaepuka yote aliyoyakataza. Tukifanya hivyo tutakuwa tuhakikisha kwamba tumemunasihi Allah au tumefanya nasaha kwa ajili ya Allah. Walirasulihi, nasaha tumnasihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kivipi? Ni hapo tutapomsadikisha katika yote aliyokuja nayo, tukayaendea mbio yale aliyotuamrisha na tukayaepuka na yale ambayo ametukataza. Na aya inasema kule, wama atakumur rasul, na yale atayokuleteeni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, yachukueni moja kwa moja, wama nahakum anhu fantahu, na yale yaliyokukatazeni yawacheni.
Tukifanya hivyo hivyo ndio tutakuwa tunamnasihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunaingia katika nasaha yetu ya nne, wal aimatul muslimina. Nasaha ya maimamu itakuwaje? Ni hapo tutapowaheshimu maimamu zetu, ni hapo tutapowaheshimu viongozi wetu. Zipo akwali, zipo ikhtilaf za maulama kuhusu aimatul muslimina. Je, kina nani? Lillah, inaeleweka wazi kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walirasulihi, inaeleweka wazi kwamba ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapa kwenye aimatul muslimina maulama wametofautiana. Wapo wanaosema wanaingia viongozi wa nchi walioko Waislamu, na wengine wanasema hapana, hawaingii viongozi, bali wanahusika tu ni maimamu zetu tulionao misikitini au viongozi wenye kuhusika tu na mambo ya kidini. Kama tulivyowahi kuashiria kwamba tunaondoka na Arbaini Nawawiya kwa njia tu ya kujifaidisha kuhusu imamu yetu, kuhusu swaumu yetu. Hapa hatutokaa sana, maana uwanja ni mpana mkubwa, zaidi ya masaa 12 mtawalio. Tunahesabu saa ya moja hiyo yapita, ya tatu, haya tuhairishe mpaka tukahesabu saa 12 ndio tutamaliza habari hapa, sababu waliozungumza njia hii wana rai yao na sababu, na waliozungumza upande mwingine pia hali kadhalika wana rai yao na sababu, lakini hapa sio wakati wake. Tuingie katika liaimatu, katika waamatihim, nasaha kwa ajili ya maamuma. Nasaha kwa ajili ya maamuma ni hapo ambapo kwamba mimi na wewe tutaacha kudharauliana, tukaelewa wazi kwamba twalingana. Maamuma ni yeyote yule wa msikitini au yule asiyekuwa wa msikitini, na huenda akaingia hata yule aliyekuwa si katika dini, endapo atakuwa ni jirani. Maana haki za jirani zinaingia kwa Muislamu na yule aliyekuwa sio Muislamu. Kwa hiyo faida ya hadithi hii ni kwamba hadithi yatufaidisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameweka daraja za nasaha, na tumeona wazi namna tutavyoendea nasaha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti tutavyoendea mtume, na tofauti tutavyoendea nasaha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni tofauti tutavyoendea viongozi. Maana kiongozi ana njia zake za kumnasihi. Lau tutasema kwamba viongozi wa nchi wanaingia ndani, tutatizama nasaha alizowapatia Nabii Ibrahimu, akawapatia viongozi wake, kuanzia baba yake akamueleza, ya abati, ewe baba yangu, inni kad jaani min alilmu ma lam yaatika, hakika yamenijia mambo katika yale ambayo hayakukujia wewe. Ni yepi? Fattabini, na kuomba unifuate baba mimi, ahdika sabila, tupate kuelekea iliko njia ya utakasifu. Na hali kadhalika Musa akaambiwa, izhaba, nenda wewe na ndugu yako, wakula lahu qawlan layina, nenda wewe na ndugu yako Harun na mumueleze Firaun kauli iliyo laini, huenda akawa ni mwenye kukumbuka. Kwa hiyo hata wale waliosema kwamba maimamu hawaingii viongozi, tumekuja na mfano wa Ibrahimu Kumnasihi baba yake ni kwa adabu kabisa. Na wale ambao waliosema maimamu wameingia viongozi, pia tumekuja na mfano wa Musa kwa Firaun, ni kwa staili kabisa ya adabu, isije ikawa dai amekuwa ni sababu ya kiongozi kupanda kibri na akataka kuhujumu. Ni kwamba wanaonywa viongozi salama salimini, maana uhakika kama alivyoambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innaka latahdi man ahbabta, wewe umuongoi unayemtaka wewe, bali Allah yeye ndio mwenye kuwaongoa watu. Kwa hiyo tunawaendea wakiwa ni viongozi wa nchi, wananasihiwa bilati hiya ahsan, na wakiwa ni maimamu zetu pia watanasihiwa bilati hiya ahsan. Unamfuata imamu, nimeona pale tumeswali rakaa kadhaa hazikutimia, badala ya nne zimekuwa ni tatu, kama ilivyotokeza kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaswali tatu badala ya nne, wakamwachia wakamtuma mtu ambaye kwamba ni mtani wake, akaenda kumuuliza Rasul, kwani wahi imeteremka sasa hivi tunaswali tatu badala ya nne? Akawaamrisha watu waswali swala, yani watimize swala yao kwa kuswali ile raka iliyokuwa hawakuidiriki. Tunaenda katika hadithi yetu ya 8, hadithi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah awaridhie yeye Abdullah na baba yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, umirtu an ukatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipigane na watu vita, nisimamishe vita hadi washuhudie an la ilaha illa Allah, washuhudie kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Kumbukeni katika moja ya hadithi yetu, na ni hadithi ya mwanzo, tuliashiria kwamba kuna vitu ambavyo kwamba vyatumiwa pahala sipo, na hadithi hii pia inatumiwa pahala sipo. Vijana wamepanda jazba duniani kote, ndani na nje ya nchi, wanasoma hadithi hii na wanaipachika, wanakuja nayo pahala si pake, kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, umirtu an ukatila nasa, nimeamrishwa niwapige watu vita, hata yashhadu, hadi washuhudie an la ilaha illa Allah, kwamba hakuna muabudiwa wa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba mimi Muhammad ni mjumbe wake. Ni balaa limeingia ndani ya jamii. Tatizo la balaa hili ni kwamba mimi na wewe hatukutaka kusoma dini hii. Kwa hiyo yeyote anatujia na aya au hadithi akatusomea akaileta bima yahu nafsa, kwa mujibu ya matamanivu ya nafsi yake. Hadithi imekuja ni sahihi, imekuja kwa sura hiyo, lakini uhakika wa hadithi sio mutlaka, ni mukayyad. Uislamu haukuja ibtidaan uje upigane vita, hapana. Sio lengo la Uislamu kuja kusimamisha vita, hapana. Bali kama kuna vita vimesimama na tunakiri ndio vipo, maana Uhud imesimama, Badri imesimama, Hunaini imesimama, na hali kadhalika vita kadhaa vimesimama. Havikusimama vita hivyo isipokuwa watu wakijitetea. Swala la jihadi, vijana Hivi kila mwenye kuzuka anadai anasimamisha jihadi, kiasi hata Tanzania watu wamedai kwamba wanataka kusimamisha jihadi Tanzania. Maswala haya jamani, tungekuombeni mimi na nyinyi tukae pahala tusome, tutaelewa. Maana niliwahi kuashiria kwamba tafsiri ya Qur'ani inakuwa tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani, na tafsiri ya Qur'ani kwa hadithi, na tafsiri ya Qur'ani kwa siratu nabawiya, na tafsiri ya Qur'ani kwa siratul khulafa'ur rashidin na hali kadhalika. Siyo kwamba unachukua hadithi au aya unaondoka nayo bila kutizama muktadha hali. Nini munasaba wa aya kuteremka? Asbabu nuzul. Nini munasaba wa hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwepo? Asbabu wurud. Vyote hivyo vinajumlishwa ndio unatoa tafsiri iliyo sahihi. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akasema, udhina lilladhina yuqatiluna fi sabilillahi biannahum dhulimu, wameamrishwa, wamepewa idhini wale ambao wameamua kusimamisha vita. Sababu gani? Kwa kuwa wao wamedhulumiwa. Dhulma ilipitikana nyingi sana pale Maka. Mtu alitenganishwa na mkewe, baba akatenganishwa na mme, mme akatenganishwa na hali kadhalika. Sababu ni kwamba watu wamesema Rabbuna Allah, muabudiwa wetu, Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua wazi kina Suhaili walipoteza mali zao. Suhaili anatoka anaenda hijra, huyo anakutana na watu njiani, akatoa kuokoa maisha yake, inaomba mali zake zote azitoe. Umu Salama alitenganishwa na mumewe na hali kadhalika. Na ili uelewe wazi kwamba Uislamu haukuja ibtidaan kuja kusimamisha vita, utaelewa wazi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zilienea habari pale Maka kwamba Rasuli ametekwa, alihamaki swahaba mmoja akanoa upanga akasema, moja lieleweke au kieleweke, nani kamteka, au naondosha vichwa vya watu ninaowashuku. Mwisho alipokutana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasuli alimbainishia akasema, hapana, hatuna haja ya panga. Ili uelewe kwamba dini haikuja kwa ajili ya kusimamisha vita. Rasuli aliwaambia maswahaba zake, nendeni Habasha, hijra, na wala usije ukafikiria kwamba hijra ni sababu tu ya uchache wa Waislamu enzi hizo. Hapana. Ili uelewe kwamba vita havikuja, Uislamu haukuja kusimamisha vita ibtidaan. Rasuli mwenyewe aliondoka Maka, anafika nje ya Maka kageuka akasema, ya Makata, ya Makatu, wewe Maka, laula ahluka akhrajuni minki, wasingekuwa watu wako ndio wamenitoa ndani kwako kutoka hapa Maka, maharatu, nisingetoka. Akamalizia akasema, hubbul watani minal iman, kupenda ulikozaliwa, kupenda nchi yako ni katika imani. Huyu akaondoka. Ili uelewe kwamba dini haikuja kusimamisha vita ibtidaan, bali dini imekuja kusimamisha tauhid. Wakaruhusiwa wale wajitetee kwa dhulma waliofanyiwa, dhulma walizofanyiwa. Alipozaliwa Hussein, alipozaliwa Al-Hasan mwanawe Ali bin Abi Talib, Rasuli akauliza, mmemuita jina gani? Ali akajibu, samaituhu Harban, nimemuita Harbu. Rasuli akauliza, umemuita Harbu? Nini maana ya Harbu? Harbu maana yake vita. Akamudadisi na akamlaumu, wamuita Harbu, hebu kanionyeshe mtu wenyewe nimuone, hata ukamuita Harbu. Alivyomuona akamueleza, la inahu Hasan, hebu tizama uso alionao, uso mzuri, wala sio uso wa vita. Huyu ni Hasan. Hasan maana ya uzuri. Akabadilishwa jina na akaambiwa Ali bin Abi Talib, sababu Ali alisimamisha hoja na muita Harbu huyu ajili ya hawa jamaa wamezidi na ukafiri wao. Kwa hiyo huyu nimemuita Harbu ili wapate kuelewa kwamba lazima kieleweke. Rasuli akamueleza, hapana, dini haikuja kwa ajili ya vita, dini ilikuja kwa ajili ya kusimamisha tauhid. Huyu haitwi Harbu, inahu Hasanu, jina lake Hasan, akabadilishwa jina. Zile shawahidi nilizokupatia hijra ya Habasha, pengine ukaambiwa kwamba no, walikuwa ni wachache Waislamu. Hijra ila Madina, pengine ukaambiwa no, walikuwa ni wachache. Hii ya Hasan inatosha wazi kwamba swala haikuwa ni vita. Kwa hiyo ukaimakini, mtu atapokusomea hadithi hii anakutaka sijui wewe na yeye muelekee wapi. Hii ni mada inaomba ibainishwe wazi. Nini jihad? Nini maana yake? Muda gani jihadi inakuwa ni jihadi na muda gani jihadi inakuwa sio jihadi? Heti na Tanzania nako tuna nini watu? Na vijana tunasikia, maana twaona WhatsApp, sijui wapo Handeni, sijui wapo wapi. Allah tusamehe mimi na wao, tunalifanya tusilolijua. Lau mimi na wewe tungesoma kwanza kabla ya kuiendea ibada, tallahi huenda tusingefanya tunayoyafanya. Hatujakanusha jihadi kuwepo, jihadi kuwepo. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aljihadu madin raghma unfu, na akili. Jihadi kuwepo ipo, hata kama watu wataikanusha ni sahihi. Jihadi kuwepo ipo. Nini jihadi? Ibada yako ulionayo sasa hivi ni jihadi. Unafanya mujahada wa saumu, unaipiga nafsi vita, unaambia nafsi yako kwamba hamna kula leo, ewe nafsi tulia. Jamani, mada nilitarajia tutasoma hadithi tatu. Kwa mujibu wa hadithi ya pili nimeashiria vitu, lakini naomba mada mufaragha, watu wabainishe nini jihadi na ipi itaitwa jihadi na ipi itaitwa sio jihadi, na watu wabainishe shubha zote zilizoko katika musamatul jihad. Kwa hiyo hadithi inaendelea, umirtu an ukatila nasa hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu salata, na wasimamishe swala, wa yuti zaka, na watoe zaka, wa yasuma Ramadan, na wafunge Ramadhani, wa yahuja albait, na wafanye haji. Idha fa'alu zalika, wakifanya hivyo, asamu minni dimauhum, asamu minni dimauhum, zimetakasika damu zao kutoka kwangu, wa amwaluhum, na mali zao zimestakasika. Wa idha fa'alu dhalik, watapofanya hivyo zimetakasika nini? Damu, na ikatakasika nini? Mali.
Wahisabuhum ala Allah, illa fi haki lislamu wahisabuhum ala Allah, ila damu itamwagika kwa haki ya Uislamu na mali itachukuliwa kwa haki ya Uislamu. Haki za Uislamu zitazomwaga damu ni zipi? Kwamba akiua mtu naye atafanya nini? Atauliwa. Ndio haki ya Uislamu hiyo. Akikufuru mtu anakufuru kufuru bawaha, kama tumo ndani ya nchi ya Kiislamu lazima auliwe. Nafsi ya tatu kuuliwa, mzinifu akizini kama kaoa au kaolewa, anauliwa. Hapo ndipo damu ya Muislamu inaruhusiwa kumwagwa. Nje ya hapo hakuna. Hebu tizama sasa leo inayodaiwa kuwa ni jihadi, auliwa Muislamu, auliwa na nani? Na Muislamu mwenza. Huo ndio msiba tulionao. Ndio maana tukaashiria kwamba jamani, tungesoma kwanza kabla ya kuvamia ibada tofauti. Tungeisoma swaumu kabla ya kufunga, tungeisoma haji kabla ya kwenda kuhiji, tungesoma swala kabla ya kuswali. Hali kadhalika jihadi ni ibada, tungesoma jihadi kabla ya kufanya nini? Ya kudai tunaenda kupigana jihadi. Wangapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwarejesha akawaambia, nyinyi hamuhusiki, rudini. Ilzimu ummaka, rudi wewe kamhudumie mama yako. Mtu anarejeshwa hivi hivi kwenye jihadi yenyewe hasa iliyokuwa haina ikhtilafu ndani yake ya Rasuli. Rasuli akawarejesha watu. Iweje leo vijana tumewapoteza mijini kwetu hapa, waondoka mamia kwa mamia, tunasikia hivyo, hatuna uhakika. Waondoka makumi kwa makumi, tunasikia hivyo, hatuna uhakika, lakini ushahidi unaonyesha wazi kwamba wapo vijana wanaondoka. Na maskini sasa vijana wenye kuondoka utawakuta ni wale ambao kwamba kitabu wamekikimbia, hawakusoma dini yenyewe. Huo ndio msiba tulionao ndani ya jamii. Hadithi hii imeungana na hadithi zetu mbili zilizotangulia kule. Tuingie haraka haraka tumalizie hadithi ya 9 niliyokuwa nimeiashiria, ni fupi, ingawa hii hadithi ya 8 inaomba ipangiwe mada kwa wakati wake, mada isiyopungua kwa uchache masaa 3 mtawalio. Haondoki mzungumzaji wala msikilizaji ila kimeeleweka mpaka mada imalize. Vinginevyo aweza akatoka, fulani anakataa jihadi. Vinginevyo aweza akatoka, sijui hivi na hivi. Si tatizo ukitalafiana na mimi, lakini ungenipa kwanza muda wa masaa kwa uchache 3 tubainishe hadithi hii, maana hadithi sio mutlaka, ni muqayyad. Tuingie katika hadithi yetu ya 9 tuliyoahidi tutagusa. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ana Abi Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abdurrahman Abu Huraira amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema, mana haitukum anhu fajtanibuhu, jamani jamani, mtina macho, yale niliyokukatazeni jiepusheni nayo, wama umirtukum bihi, na yale niliyokuamrisheni, fa'atu minhu mastata'tum, yaendeeni mbio Unaona, katika yale mnayoyaweza, na ndio maana ukaambiwa jihad, hata kama jihadi itakuweko.